Umezungumza sana habari za mwaka jana, ulisema serikali inatumia gharama zaidi ya bilioni 500 kwa ajili ya kuagiza magari ya serikali Tanzania. Lakini bado najiuliza swali moja, hii serikali ni tajiri sana au kuna shida gani? Umekuja umelalamika na ukaleta mpango kwamba sasa hivi kwa kuondoa gharama hizo, kwa kuondoa hizo, kila mtumishi atanunua gari lake ili alionee uchungu, atalimiliki. Mwaka huu sijaisikia. Sasa inaonekana sijajua sasa imekuja mpya au ile imeshindikana au vipi. Lakini cha msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najiuliza hivyo, twende halmashauri zote za serikali za mitaa, twende manispaa zote, twende majiji yote, twende serikalini, wizara zote, haya magari mabovu mpaka yanaoza, mengine hayauzwi na yakiuzwa wanajiuzia wenyewe. Hivyo hii nchi na utajiri wa kiasi gani kwamba haipigi minada yale magari? Nani alishawahi kusikia hapa kwamba kuna gari ya serikali inauzwa kwenye mnada? Haijawahi kutokea. Kwa hiyo magari yote mnajiuzia wenyewe, tena kwa tenda. Utakuta gari ambalo ungepigwa mnada kwa milioni 70, milioni 80, utakuta limenunuliwa kwa milioni 5, kwa milioni 6. Alafu tunazungumzia habari ya kwenda kuwaminya watu wadogo wadogo hawa huku chini, wakati huku kuna pesa zingine zimelalala tu. Hiyo kitu haiwezekani. Twendeni hapa pale kwangu Gairo tu na magari 7. Ukienda hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma hapa napitaga pitaga, magari yako kibao. Ukienda manispaa zote yanauzwa vipi? Na anatakiwa yauzwe kwa mnada. Tunaomba usimamie vitu kama hivyo. Mimi ukitekeleza hivyo na ukinijibu kwa hivyo, nitakuunga mkono hoja yako. Lingine, habari ya pesa hizi taasisi, nakwenda mpaka huko mnasisifu kwamba fulani wameweka gawio bilioni 3 taasisi zetu za serikali hizi. Bandari wameleta bilioni 4, sijui nani wameleta sijui ula sijui bilioni 3. Alafu mnashangilia kweli. Sasa hivi taasisi zetu National Housing bilioni ngapi wakati ina deni kibao, sijui nani ana bilioni ngapi. Sasa mimi najiuliza swali, hivyo sasa hivi kila taasisi imekuwa TRA. Yaani sasa hivi hatuna TRA tu. Pamoja na kuwa serikali inategemea TRA kukusanya kodi na kufanya maendeleo ya nchi. Lakini sasa hivi kila taasisi ya serikali ikianzishwa sio EWURA na kuwa TRA, ikianzishwa LATRA na kuwa TRA, ikianzishwa sijui bandari anakuwa TRA, OSHA TRA, yani kila mtu anakuwa TRA. Ukienda kule TANAPA naye anakuwa TRA, ukienda wapi TRA. Mimi nilikuwa nafikiri ule mpango wa awamu ya 5 ulikuwa sio mbaya wa kuchukua zile pesa zote alafu wao waandike bajeti kwamba sisi ni taasisi fulani, bajeti yetu ya mwaka ni hii. Mnachotakiwa nyinyi BOT kuwafungulia tu akaunti, iwe single treasury account. Wafungue single treasury account ili pesa zote wanazokusanya ziingie kwenye akaunti kuu ya serikali. Halafu wao wanakuwa na budget, nyinyi msiwacheleweshe tu kuwapelekea. Alafu zinazobaki kwa mwaka ndo gawio. Kama ikibaki labda kwenye taasisi fulani imekusanya bilioni 100 lakini bajeti yao ilikuwa bilioni 50, ina maana tayari pale kuna bilioni 50 zetu. Lakini sasa mnawaachia wao, wanapanga, wanatengeneza, wanatunga, wanatandika zile pesa, wanazila, alafu zikija huku mnashangilia vihela vidogo vidogo. Mnapewa vihela vidogo, hii taasisi inajiendesha na gawio bilioni 3. Jamani, hivyo kweli bilioni 3 kwenye mataasisi yanakusanya pesa namna hii? Alafu tunakuja hapa tunakuwa washangiliaji. Mimi siwezi kuwa mtu wa kushangilia. Ndio ukweli huo. Lazima, na ukiona wabunge wametulia namna hii ujue wanasikiliza kwa makini na waingia hii. Ndio ukweli. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mheshimiwa, na nakuona hata unavyopata tabu. Juzi hapa nilikuona unapata tabu sana Ya kutafuta pesa, lakini kuna baadhi ya taasisi zako zilikuwa zinapinga, zinakupinga. Hiyo mimi naijua. Lakini ukiwa waziri wa fedha unatakiwa uwe ngangari. Kama umeshindwa iko kuwa ngangari, inabidi uachie nafasi, hata mimi nije nikae hapo. Uwe ngangari mheshimiwa. Unafanya kazi nzuri, lakini kuwa ngangari kwenye hizi kitu. Lakini kila mtu akitaka achukue pesa, na mheshimiwa hapo ukitaka kuwa mzuri kwa kila taasisi, hiyo kazi haiwezekani. Nchi imefikia mahali ambapo sasa hivi lazima tuseme ukweli, wapigaji wamekuwa wengi. Wapigaji ni wengi. Wengine utasikia tu mama anaupiga mwingi. Sio anaupiga mwingi kwamba anamsifia kwenye moyo. Anaupiga mwingi yeye, anaiba hela. Anatandika pesa alafu akija huku anajifanya anasifia.